Kuna agizo limetolewa na jaji kiongozi wa mahakama ya juu Mustafa Mohamed Siyani ambaye sasa yeye ameitaka TAKUKURU kuchunguza tuhuma za watumishi kama majaji kupokea rushwa kwa njia za miamala ya simu. Jaji kiongozi amesema tuhuma hizo zikithibitika kuwa kweli bila kuathiri hatua zitakazochukuliwa na vyombo vingine, wahusika watachukuliwa hatua za kinidhamu na mhimili huo. Kwamba inasemekana bana majaji wetu huko wengi wao wamekuwa wakipata hiyo rushwa tena kwa miamala, yani hawapokei vile live live,
Rushwa.
Cash.
wanaogopa kuonekana, pengine labda ni namba ya simu tu anakuachia fa baadaye nitakusort baadaye.
Namba za simu zenyewe inavyoonekana ni kwamba watu za kwao,
Kwanza
Za
yaani ni
za kwao.
kwao, yes.
mimi jaji na chawa wangu Anania, basi Anania ndo namtumia kwenye matukio yangu ambao unaona kabisa anakwenda tofauti na maadili ya utumishi wa umma jinsi ambavyo anataka kufuatwa. Kwa hiyo tunazungumza vyote, lakini nitakupatia namba ya mtu mwingine wa kando, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba ikitumika namba yangu mimi Kevin, na wakati muamala unafanyika pia inawezekana ikawa ni ushahidi tosha wa kuthibitisha kwamba ulipokea rushwa.
Kwamba ulipokea rushwa.
Kwa hiyo wanatumia namba za watu baki.
Na sio majaji tu, hadi mahakimu kumbe.
Mahakimu, watumishi wote wa mahakama, kwa sababu hata leo nimemsikia pia makamu wa rais Dr. Philip Mpango akiwa Dodoma anazindua pia hii wiki ya sheria. Miongoni mwa vitu ambavyo anavizungumza pia ni kwamba ni ule mfumo wote wa kudai haki, kwa sababu mfumo wa kudai haki unaanzia polisi, utakwenda mahakamani, utakwenda mpaka magereza. Sasa yeye anazungumza makamu wa rais kwamba kote huko ziko taarifa ambazo yeye binafsi anazipata malalamiko ambayo yanaashiria wazi kwamba watumishi waliowekwa huko wamekuwa pia wakiendekeza rushwa kwenye utendaji wao.